Katika maisha yetu. Haleluya.
Yes, amina.
Bwana ameweka ujumbe kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia na kwa ajili yako wewe unayesikia wakati huu. Haleluya.
Yes, amina.
Ujumbe wangu wa leo unasema namna ya kushinda roho ya madeni. Haleluya.
Amen.
Madeni ni roho.
Yes.
Utajiri ni roho.
Ndio.
Ndio maana unasikia watu wakisema familia hii ni ya watu matajiri, asili yao ni utajiri.
Yes.
Familia hii ni masikini, asili yao ni masikini. Hizi ni roho mbili tofauti. Haleluya.
Amina.
Madeni ni roho mojawapo na dhana ambayo shetani anaitumia kunyanyasa watu.
Yes.
Madeni ni roho na pia ni silaha ambayo shetani anaitumia kunyanyasa watu.
Yes.
Watu wakose amani, watu wakose kujiamini, watu wakose furaha. Haleluya. Unaweza ukawa Mkristo mzuri sana, mwombaji mzuri, mfungaji mzuri, usiyetenda dhambi, unayeamini kunyakuliwa, unayeamini kwenda mbinguni, lakini hiyo haimzuii shetani kukuataki na roho ya madeni.
Yes.
Naongea na mtu hapa.
Ndiyo mama.
Ndio maana asubuhi ya leo upo unasikia ujumbe huu. Wewe ni Mkristo umeokoka, umebatizwa maji mengi, unanena kwa lugha, una vipawa vya Mungu, lakini hii silaha mbaya ya shetani ya madeni bado hujaweza kupambana naye. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Deni halijali askofu.
Yes.
Deni halijali mchungaji.
Ndio.
Deni halijali kama wewe nabii. Deni halijali mwinjilisti.
Yes.
Deni halina aibu.
Ndio mama.
Ni roho inaweza kuingia mahali popote pasipo wewe kujua namna ya kushughulikia roho mbaya hii ya madeni. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kitu gani kinazaa madeni? Madeni huzaliwa na mikopo. Unapoenda kukopa kwenye vikoba au benki, kuna masharti ya kibenki unapewa, na unakaa na maofisa wa benki mkiwa mnakunywa kahawa na biskuti, mnaongea habari za mkopo wako, jinsi utakavyolipa ule mkopo. Tena mnacheka kabisa, mnafurahi. Lakini ukishindwa kulipa mkopo ule,
Yes.
amkai meza moja tena na ofisa wa benki, mkaanza kunywa chai mkacheka, anakuja kwa sura nyingine ya kudai deni la mkopo uliochukua.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Kadhalika na vikoba na vikundi mbalimbali vya kukopeshana pesa. Wakati mnakopa mnacheka, wakati mnakopa mna furaha, lakini utakaposhindwa kulipa mkopo, linaitwa deni.
Yes.
Ndio hapo mnakutana, mnakimbiana. Unaona anayekudai yuko mbele ya daladala, we unashuka kituo kinachofuata. Msionane. Kwa nini? Unakimbia deni. Deni ni kitu kibaya. Kitu gani kingine kinazalisha deni? Deni linazalishwa na nadhiri na ahadi unazomwahidi Mungu pasipo kuzitimiza, unazalisha madeni bila kujua.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ahadi unazomwahidi Mungu kwa wazi na kwa siri, usipozitimiza kwenye maisha yako zinazalisha madeni.
Ndiyo mama.
Na huwezi chomoka hapo mpaka ufuate kanuni fulani ambazo leo kwa neema ya Mungu nitakupa chache.
Yes, amina mama.
Naongea na mtu hapo?
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina mama.
Kwa mfano, umechukua mkopo wa milioni 5 benki au kwenye mikoba au kwenye vikundi mbalimbali, mkaahidiana baada ya miezi 6 utakuwa umelipa. Ndani ya hiyo miezi 6 kabla haijaisha, una ujasiri mkubwa sana wa kuonana na watu wa benki na kuonana na watu wa kikundi chako cha vikoba. Lakini miezi 6 ikipita,
Ndiyo.
umevunja makubaliano, upo kwenye deni.